Sisi tumeridhishwa na zoezi linavyoendelea na tumeridhishwa na mikakati iliyopo katika ngazi zote za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwanza, tulikubaliana wanachama wote tunaowataja ni wanachama wanaoonekana kwenye madaftari yetu. Ukifika Mikocheni ukasema nina wanachama katika kata hii ni hawa, hao ndio msingi wetu sisi, lazima waandikishwe. Unaposema tuna mashabiki, sio wanachama, na kuna watu tu ni mashabiki wa Chama cha Mapinduzi, hizo nazo ni kura, lazima mzihamasishe kuweza kuandikishwa. Kwa hiyo kwa taarifa tunazozipata, hamasa iko kubwa na kasi iko kubwa, na siku hizi zilizobaki tuna mkakati mkubwa sana wa kuhakikisha sisi kwa kura tunazozitaka zinatimia na kuweka ule ushindi wetu wa kishindo. Na jana nimsikia Mrema anaeleza wasiwasi wake, kasoro zilizopo katika daftari na mwamko mdogo wa hamasa. Niseme kwamba hilo jambo sio jipya, tulilitarajia, na tuseme unachokipanda ndicho unachokivuna. CCM ukiangalia imeanza maandalizi ya uchaguzi huu kwa muda mrefu. Umeona viongozi wa kitaifa, umeona sekretarieti, umeona wa viongozi wa jumuiya, umeona viongozi wa mikoa, wilaya, kote maandalizi haya ya uhamasishaji tumeyafanya kwa kiasi kikubwa. Tumewaandaa umma vizuri kuelewa umuhimu wa uchaguzi. Kwa hiyo wakati sisi tunafanya, wenzetu walikuwa kwenye shughuli zingine, walikuwa kwenye maandamano, kwenye mikakati ya maandamano, kwenye mikakati ya matukio. Kwa hiyo badala ya kujikita katika maandalizi ya uchaguzi. Nyie ni mashahidi, niambieni ni ziara gani za viongozi wa Chadema wamezifanya juu ya maandalizi ya uchaguzi huu? Kimsingi hamna, na ndio maana wanalalamika, na sisi tulisema mapema tusije tukafika wakati wa uchaguzi tukaanza kulalamika, kwa sababu ni wazi wenzetu hawajajiandaa na uchaguzi huu. Kwa hiyo wamekuwa mabingwa wa kutafuta kasoro ambazo kasoro hizo wanazieleza ni mkakati wao wa kuhalalisha kushindwa kwao. Yaani unatafuta sababu ili upate neno la kusema tumeshindwa kwa sababu fulani. Lakini kimsingi ni kwamba taratibu ziko wazi, kanuni ziko wazi, kanuni ya 11 ipo wazi kwamba baada ya uandikishaji daftari litawekwa wazi. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama nimekosea jina langu nitasema nimekosea, lakini kama namuona fulani hakustahili nitasema. Kwa hiyo shida iko wapi? Kwa hiyo wasitafute visingizio. Tuliyajua haya, hawana maandalizi. Hiyo ni hofu ya kushindwa uchaguzi hata hatujafanya uchaguzi.